Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Nnauye, mbunge wa jimbo la Mtama. Nimeshtushwa sana na tukio lililompata mbunge mwenzetu Mheshimiwa Tundu Lissu la kupigwa risasi mchana peupe, tena kwenye mazingira ambayo yamejaa ulinzi. Swala hili limewashtua Watanzania wengi, na kwa kweli kwa pamoja lazima tushikamane pamoja na kusema huu sio Utanzania.
Kwa game ya kesho, turudi kwa game ya kesho, nashukuru Mungu wachezaji wetu wako vizuri wote kuliko wachezaji wawili peke yake ambao hawajafika, lakini nafikiri muda yote wataingia kesho ama leo usiku, na najua timu ya Azam na yao imejiandaa vizuri, na kutoka kwa wachezaji wengi kutoka kule kwenye Azam Football Club bado inaweka mechi kuwa kama ni ya upinzani tena, na mimi nafikiri itakuwa upinzani sana, lakini nafikiri sisi tumejiandaa, hakuna kwa kitu kingine labda kupata ushindi, kwa sababu tunajua na tuna imani mpira wa siku hizi wa kisasa hakuna nyumbani ama away. Sasa tuna chance na sisi kubwa pia kupata ushindi Chamazi pale, kwa sababu mechi ambao imeisha nyuma kidogo tumechezea mechi yetu kwenye nyasi bandia. Ndio naona mimi nasema tumejipanga vizuri na tulikuwa tunafanya mazoezi kwenye nyasi bandia. Yani we have a very big chance kupata point 3 kutoka Chamazi.
Kabisa kwa niaba ya Azam Football Club tunashukuru kilio chetu cha siku nyingi sasa kimepata mwanga, na kesho tutakuwa tutest mitambo kwa sababu mitambo tulishatest na El Merreikh, Esperence, tumecheza na Bidvest, tumecheza na Mbeya City ikiwa ya moto kabisa na uwanja ulifungwa. Kwa hiyo kesho hatutest mitambo tena ya uwanja, tunaenda kufanya kazi, na kazi hii itakuwa nzuri sana kwa sababu inakutanisha timu mbili ambazo zina historia kubwa ya soka tu hapa Tanzania, na hata aina yao ya uchezaji Azam na Simba, basi kama namna fulani hivi mpira unaendana. Kikubwa ambacho nimekuja kuwakilisha hapa ni mawazo na mipango ya benchi letu la ufundi ambalo linaongozwa na Aristica Cioaba. Tumejiandaa kuwapokea Simba kwa mechi ya kesho, na ni fursa nyingine tena ya mwalimu kuweza kuonyesha kipi amekiandaa kwa timu yake. Tunaambia Simba karibuni sana, ni mechi ya ligi, hakuna vita, tunatafuta point 3. Timu yetu tumefanya mazoezi ya kutosha, hatuna majeruhi zaidi ya Shabani Idi Chilunda ambaye hajacheza toka ligi imeanza na Joseph Lubasha Kimwaga ambaye amefanyiwa operation jana kule South Africa na anaendelea vizuri. Waliobaki wote wapo. Tuwakaribishe mashabiki wa Azam ambao najua ni wengi, lakini hawatakuwa wengi zaidi ya wale wa Simba. Lakini vile vile unapokuwa na mpambano na mtu mwingine, basi ukosi mtu wa kusupport. Kwa hiyo na hata wale wa upande wa pili tunawaambia wakaribie sana, na kesho hatutawaangusha. Mwalimu ameandaa kikosi, tutapambana kadri ya uwezo. Yule ambaye atakuwa na bahati siku hiyo hiyo kesho, basi ataibuka na point 3. Na kama bahati hizo zitakuwa zinalingana lingana, basi hata sare ni matokeo. Na endapo itatokea tumepoteza kwa upande wetu Azam, mara nyingi huwa tukimbii kivuli chetu. Tunakuja wazi na ofisa wetu wa habari huwa anaweka bayana. Kwa hiyo niwakaribishe sana waandishi wa habari, wakaribishe Watanzania kwa ujumla, lakini tuzingatie yale ambayo yametamkwa na watu wa usalama. Na mimi sasa kwa niaba ya uongozi sasa nahama kwenye technical bench na kuja kama kiongozi wa Azam. Jiografia ya Chamazi inajulikana, uwanja wetu una mageti 6, lakini kwa kesho yatafunguliwa mageti 2 na mtapewa muongozo na watu wa usalama ambao ni polisi. Tutakuwa na polisi wa kwetu wa kawaida wa serikali, tutakuwa na walinzi binafsi wa kampuni ya SSB ambao ndio walinzi wa mali za Salim Bakhresa. Na kwa wale wenyeji, unapotokea mjini, geti la kwanza linaingia kantini, pale hatutafungua.
Geti la pili ambayo ni geti kuu linaonyesha njia ya kuingia kwenye dormitories, kwenye himaya yetu, ni kambi yetu. Hapo hatapita kiongozi wa TFF wala kiongozi mwingine yote, isipokuwa litakuwa lango la watu wa usalama na familia ya Azam ambayo mtaikuta ndani ya geti tayari. Atakayekuwa yuko nje basi atapita ambapo ataelekezwa watu wote watakapopita. Kwa hiyo geti ambalo litatumika kesho ni geti kuu ambalo linaingia msikitini, na kule ndo kuna mageti mawili ambayo yanaonyesha geti moja kwa watu ambao wamekata tiketi ya mzunguko na geti moja dogo ambalo wanaingia watu wa VIP, na mlango maalum kwa ajili ya mgeni rasmi na viongozi wa TFF